Nobody nothing know. Bombo clat. Bombo clat.
E bana, ni moja kati ya video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa angalau anapita na vesi moja mbili tatu akiwa anajipangilia, kwa sababu as long as ni msanii basi mara nyingi zaidi anakuwa katika hali ya kisanaa, yani kwa namna moja au nyingine basi huwa anaimba kidogo kidogo kitu ambacho nakuta amekiandika au kitu ambacho anatamani basi kwenda kukimalizia kikiwa studio. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani ambaye alikuwa anacheka nyuma ya video, nani ambaye alikuwa katika tukio hilo hapo. Je, ni mwanamke yupi? Kwa sababu muda sio mrefu sana Harmonize amesema kwamba nikilewa katika siku hii ya leo basi mtamjua yupi ninayempenda, kwa sababu katika ukurasa wake wa Instagram aliondosha maneno ya namna hiyo. Sasa kwa hivi sasa Harmonize ameweza kuachia ngoma mfululizo, yani ameshirikishwa na yeye anaachia magoma mfululizo. Kashirikishwa na Marioo, ameshirikishwa na J Kiss pamoja na Conscience, lakini pia ameshirikishwa katika ngoma ya msanii kutoka huko nchini Uganda inaitwa Only You. Lakini pia kuachilia mbali na yeye pia mwenyewe binafsi anategemea kuachia ngoma kabla hata mwaka hujaisha vizuri. Ibra ndo anazidi naye hapo kuachia migoma kupitia hiyo hiyo lebo ya Konde Gang, na anatikisa mitaa kwa mtaa. Yani ukitoka mtaa huu unasikia Ibra, kutoka mtaa huu unasikia Ibra, Singeli unasikia Ibra, Mapiano unasikia Ibra, Bongo Flava unasikia Ibra. Lakini pia mziki wa kichiriku kwa namna moja au nyingine kwa hivi sasa unaanza kuona kama vile Ibra napo anaenda nao, anakuja nao mjini. Na Harmonize sijui kama atamaliza mwaka bila kuachia goma, sababu hawezi kuacha hivi hivi mashabiki zake, kwa sababu kwa kipindi kirefu sana amekuwa akiachia ngoma back to back. Yani hata ndani ya mwezi mmoja unaweza ukashangaa mabomu ni yale yale. Anaweza akaachia video, anaweza akaachia audio. Kama sasa hivi tumeona mwezi huu hapo hivi kaachia, mwezi uliopita kaachia video ya You Better Go. Better Go ni moja kati ya ngoma ambayo imetoka muda mrefu kidogo, almost kama mwezi mzima uliopita, lakini bado akaona hapana, mashabiki zangu napaswa niwape kitu ambacho ni unique, kitu ambacho ni cha kipekee ndani ya tasnia hii. Kona tulieni kidogo, nifanye kitu cha tofauti. Basi ndo akafanya, na kufanya kwake basi amefanya kweli. Kama atofanya tena basi bana, Mr. Kuna Zera kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.